Mwanahabari wetu Zainab Mohamed kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba shughuli za kawaida zilisitishwa katika mji wa kaunti ya Kisumu mchana wa leo baada ya wanabiashara kuandamana kwa kile wametaja kama uongozi mbaya wa meneja wa jiji hilo Abala Wanga. Sasa wanashinikiza kuondolewa kwake kwenye uongozi. Mbali na hayo, baadhi ya wanabiashara kutoka soko la Jubilee na Kibuye wanasema kwamba hawatahusika kwenye maandamano hayo. Kisa na maana, inadaiwa kwamba wanaohusika kwenye maandamano wanatumika kisiasa. Mji mkuu wa kaunti ya Kisumu, mji wenye uzalishaji mkubwa wa uchumi, uligeuka kuwa uwanja wa maandamano. Hali ilizidi kuwa mbaya kiasi cha kuwalazimu wanabiashara waandamanaji kufunga baadhi ya barabara kuu kwa madai ya uongozi mbaya kutoka kwa meneja mkuu wa jiji hili kwa jina Abala Wanga. Hali hii ya vurumai iliwalazimu baadhi ya wanabiashara kusitisha shughuli zao na hata kufunga maduka yao kwa kuhofia kwamba waandamanaji wangeiba au kuharibu vifaa na mali ya dhamani. Wanabiashara waandamanaji wanasema kwamba Abala Wanga, ambaye ni meneja wa jiji hili, ameendeleza uongozi mbaya, matumizi mabaya ya ofisi na kutohusisha umma katika sera na mipangilio ya jiji hili.
Any office which somebody is acting as acting capacity for more than 3 years. And I want to urge our governor, Professor Peter Anyang' Nyong'o, please, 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 kindly, the people of Kisumu are suffering.
Alituamua tutoke Garissa Lodge, akasema ya kwamba tuende Uhuru Market tupange nyumba tulipe 40,000.
Huyu anasema watu tuktuk watolewe kwa town. Tuktuk imeajiriwa watu karibu watu 9000 people. Wako na mabibi, wako na watoto wanalisha watu.
Hata hivyo, baadhi ya wanabiashara hasa kutoka soko la Jubilee na soko la Kibuye wanasisitiza kwamba hawatahusika katika maandamano yenyewe, manake wanahisi kwamba kuna wale ambao wanatumika na wanasiasa. Mwenyekiti wa wanabiashara wa soko la Kibuye anadai kwamba wenye kuanzisha maandamano haya wanatumika na vigogo wenye maduka makubwa.
Ya leo ni ya macartels na malandlord. Wafanyibiashara hata saa hii mkifanya uchunguzi, mtembee Kisumu kote kwa masoko, wafanyibiashara wako na amani, wanafanya biashara.
Hata hivyo, meneja wa jiji hilo Abala Wanga anasema kwamba mipango yao ni kupanga upya jiji hilo na hakuna yeyote ambaye atasitisha mipango yake.
Some people went and printed fake notices, forged my signature, circulated to all and sundry. The correct position is that we are opening the Nyamasaria bus park on the 16th, and we are decongesting the current bus park. We are not closing the current bus park, but Nyamasaria bus park is complementing the current bus park.